Siku 68 na toka siku niliposomewa mashtaka ya uhaini, Mheshimiwa, uliamuru nipelekwe magereza nikawe mfungwa mahabusu. Na kwa siku 68 hizi nimekuwa mahabusu kwa wiki moja gereza la Keko, na tangu Ijumaa Kuu nimekuwa kwenye gereza kuu la Ukonga. Siku 68. Katika hizi siku 68, Mheshimiwa,
Bado tujapata sasa.
mawakili wangu hawa wamekuja kunitembelea gerezani ili tushauriane namna ya kukabiliana na mashtaka haya. Hawajaacha kuja mahakamani, hawajaacha kuja magereza, na muda wote ambao wamekuja katika hizi siku 68 hawajaruhusiwa kuniona na kuwasiliana na mimi in confidence. Hawajaruhusiwa kuonana na mimi na kuzungumza na mimi kwa faragha, kitu ambacho kina fursa ya kuandika chochote kwa sababu hakuna meza ya kuandikia, hakuna kiti, mnazungumza kwa simu. Sasa Mheshimiwa, nimedai sana kwa mkuu wa gereza kwamba kama mfungwa mwenye mawakili nina haki, narudia, nina haki ya kuonana na mawakili in confidence. Reception palipojaa maafisa wa magereza, muongee. Yeye yuko upande wa pili wa ile lilango la grill la chuma, yuko upande wa pili, mimi niko upande wa gereza. Tunazungumza, maafisa wote wa magereza kama walivyo hapa wananiangalia, kila mtu anasikiliza tunachozungumza.
Ngoja tuzisome maana hizi inabidi pia upande wa
Kila afisa wa magereza anasikiliza ninachozungumza.
zipo wazi.
Bwana Jela amesema mzungumze pale na wakili. Na kwenye simu, mheshimiwa, hiyo simu anaisikiliza nani mwingine? Nani anayejua kwamba kuna mtu mwingine huko anayesikiliza tunachozungumza? Nani anayejua kwamba kwenye control room hakuna vinasa sauti, hakuna bugging instruments kufanya nini? Kunasa mazungumzo yangu na mawakili. Sasa mheshimiwa, twende kwenye sheria. Twende kwenye sheria, kwa sababu hii ni mahakama ya sheria. Mheshimiwa, nataka nikusomee kanuni ya 13, kanuni regulation 13 ya Prison Management Regulations 1987.
Rudia tena.
Ni Prisons in brackets Prison Management Regulations 1987. Government Notice number 60 of 1987.
GN.
GN 60 of 1987 inasema hivi, naisoma kwa Kiingereza na nitaina fursa ya kuandika chochote kwa sababu hakuna meza ya kuandikia, hakuna kiti, mnazungumza kwa simu.
Nimedai sana kwa mkuu wa gereza kwamba kama mfungwa mwenye mawakili nina haki, narudia, nina haki ya kuonana na mawakili in confidence. Reception palipojaa maafisa wa magereza, muongee. Yeye yuko upande wa pili wa ile lilango la grill la chuma, yuko upande wa pili, mimi niko upande wa gereza. Tunazungumza, maafisa wote wa magereza kama walivyo hapa wananiangalia, kila mtu anasikiliza tunachozungumza.
Tukiweza tuzisome nadhani hizi inabidi pia upande wa
Kila afisa wa magereza anasikiliza ninachozungumza. Bwana Jela amesema mzungumze hapa na wakili. Na kwenye simu, mheshimiwa, hiyo simu anaisikiliza nani mwingine? Nani anayejua kwamba kuna mtu mwingine huko anayesikiliza tunachozungumza? Nani anayejua kwamba kwenye control room hakuna vinasa sauti, hakuna bugging instruments kufanya nini? Kunasa mazungumzo yangu na mawakili. Sasa mheshimiwa, twende kwenye sheria. Twende kwenye sheria, kwa sababu hii ni mahakama ya sheria. Mheshimiwa, nataka nikusomee kanuni ya 13, kanuni regulation 13 ya Prison Management Regulations 1987.
Rudia tena.
Prisons, in brackets, Prison Management Regulations 1987. Government Notice number 60 of 1987.
GN.
GN 60 of 1987 inasema hivi: